Zaidi ya hekta 378 zimekwisha tengwa, ambayo ni mafanikio ya zaidi ya asilimia 86. Lakini pia kuwezesha vikundi mbalimbali viweze kunufaika kiuchumi kutokana na shughuli za ufugaji nyuki, lakini na kuongeza thamani ya yale mazao ya misitu. Kuongeza thamani manake nini? Tunaposema kuongeza thamani, tungependa kama mtu anatumia mazao ya misitu basi aweze kutumia kwa njia endelevu mpaka mwisho. Utamaduni uliopo au hali ilivyopo hapa mpaka sasa hivi Tanzania ni kwamba mtu akikata mti, akivuna mti anautumia kwa takribani asilimia 35 kwa teknolojia tulizokuwa nazo. Lakini programu hii inawezesha twende mpaka tutumie asilimia 60 mpaka 80. Sasa katika mkoa wa Tanga, naomba niseme ni kwamba imeacha alama kubwa. Kwenye vile vijiji kuna karakana tumeianzisha ambayo vijana wameweza kujiajiri baada ya kuwezeshwa kuwa na mitambo ya kisasa ya useremala, zile mashine za kisasa. Lakini pia tupongeze mkoa pamoja na halmashauri, wameweza kutoa mikopo kwenye maeneo hayo ambako sasa ile mikopo imewasaidia kuweza kuendeleza hizo shughuli za biashara, lakini ikiwa ni pamoja na kununua mashine nyingine zaidi ya zile ambazo waliwezeshwa na hii program. Ukienda kijiji cha Mazingara, tumeona kina mama wanatengeneza majiko ya kupikia yanayotumia nishati kidogo.
Kilindi kule kuna vijiji vitatu vimekava na Handeni vijiji viwili. Lakini programu ambayo kwetu sisi tunasema inaacha alama kubwa, ni kweli ni ndani ya miaka 4 tu, lakini inaacha alama kubwa kwa sababu vijana wengi kwanza wamefaidika, wamepata mitaji, kwa sababu programu ilikuwa inatoa vifaa vya kuvitendea kazi, lakini pia kuna sehemu ambayo imetoa mizinga ya nyuki zaidi ya mizinga 800.
Tumeshirikiana na mradi wa FORVAC katika kuanzisha vikundi vya utunzaji wa mazingira, ambao vikundi hivyo kupitia mradi wa FORVAC tumevisajili na vikatambulika kisheria katika halmashauri yetu, na wakawezeshwa namna ya kufanya kazi vizuri kwa kushirikiana na mradi wa FORVAC kwa kupewa mafunzo, ambapo kupitia vikundi hivyo baada ya kupewa mafunzo ya kufanya shughuli mbalimbali zinazohusu uhifadhi wa mazingira kama utengenezaji wa majiko banifu ambayo yanaweza kutumia kuni kidogo katika utunzaji wa mazingira, ila pia katika vikundi vingine ambavyo vimetumia shughuli mbalimbali kama vile utengenezaji wa mafundi seremala ambao wamefundishwa namna ya kuvuna misitu na kutengeneza bidhaa za misitu na kuuza. Kwa hiyo.